Tupe neema yako iliyojaa vibali, vibali vya mafanikio, vibali vya ushindi, vibali vya kusonga, vibali vya kuinuliwa. Baba yangu Masia, ninaonyeshwa kabisa kuna watu wana vipawa, lakini vipawa vyao vilifungwa Baba, lakini vipawa vyao vilifungwa Masia, kwa sababu hawakujua wale waliokaa nao ndio walikuwa maadui zao.
Yesu wangu Masia, regesha hicho kipawa, regesha hicho kipawa, regesha hicho kipawa, regesha hicho kipawa, hiyo pawa, hiyo pawa, warudishe vipawa vilivyochukuliwa na shetani, regesha vipawa, vipawa vya maombi, regesha vipawa, regesha vipawa, pawa, regeshewa, regeshewa maombi yako, regeshewa huduma yako, regeshewa, regeshewa kipawa chako, rudishiwa mama, rudishiwa kijana, rudishiwa mzee, rudishiwa kipawa chako, kipawa.
Mungu akupe kipawa chako kilichofungwa.
Kuna watu walikuwa na kipawa, watoto wao walikuwa wana vipawa, wakaonekana wana kipawa, akaanza kuroga mamako, akaanza kuroga babako, ili ile kipawa ulionayo isiweze kuendelea. Ndio maana hata kuna wengine hawakumaliza masomo, maana walijulikana wakisoma watakuja kushinda, lakini inasema haijalishi hiyo, haijalishi hiyo, Yesu alikuja kwako kuja kukuinua kile kipawa chako, kuja kuinua ile pawa, kuja kuinua, utainuliwa, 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 utainuliwa.
Lazima kiinuke.
Aliyekifunga hata kama alikufa, aliyekifunga awe ni babu wa mababu, Yesu alikuja akavifufua vitu vilivyofungwa, akavifufua vitu vilivyolala. Mtoto wako ako na kipawa lakini kimekamatwa. Ndugu zako wako na vipawa lakini vimekamatwa. Walikuwa ni wajenzi, saizi wanapangaiza. Ayayayaya, hiyo roho ya kupangaiza, hiyo roho ya vibarua, ayayayaya, inakataa kipawa chako cha kwenda jeshi, ayayayaya, kipawa chako cha kulinda watu, kipawa chako ulikuwa wewe uwe msimamizi kwa hiyo familia, lakini watu wakaona nyota wakaifunga kama vile ambavyo vibaya vibaya.
Walijua ukiolewa utashinda ndoa zao. Yule mwanamke alikuwa amempata mara ya kwanza akaondolewa, kazi iliyokuwa nayo ikaondolewa, maisha aliyokuwa nayo yakabadilika tu, mambo yakazidi kurudi nyuma polepole tu. Yaani ukaona vitu vinafungika ukiangalia na macho hivi, yaani vitu vinafunguka vinaangalia na macho hivi. Ulikuwa wewe mwalimu mkuu, sasa hivi unaombaomba. Ulikuwa wewe daktari, sasa hivi unahangaika. Ayayayayayaya. Ulikuwa wewe dereva mkubwa, sasa hivi unabangaiza gari za watu. Ungekuwa na nyumba yako, ungekuwa na gari yako. Ninasema kila kipawa kilichofungwa, huyo Yesu leo, huyo Yesu leo, huyo Yesu leo, hiyo maroho yapigwe, hiyo maroho yapigwe, yaliyofunga kipawa, hiyo maroho yapigwe, yaliyofunga huduma, hiyo maroho yapigwe, yaliyofunga nyota, hiyo maroho yapigwe, ayayayaya, yaliyofunga mtoto wako, ayayayaya, ombea mtoto wako, ombea mtoto wako, ombea mtoto wako, akatoke kwa hiyo gereza, akatoke kwa hiyo maroho, ombea mume wako, ombea mume wako, ombea mume wako, vibaya, ombea mke wako, vibaya, ombea familia, vibaya, ndugu zako, vibaya.
Sasa hivi nyumbani kwenu hapaonyesheki, lakini kwa wengine waliokuibia kipawa kwao kunaonyesheka. Ulikuwa na nyota ya kusafiri kwenda ng'ambo, wakazima masomo yako ili usiende Germany, wakafunga milango. Hapana, hii roho sitaikubali, haya madhabahu sitayakubali. Ay.
Wanakudhulumu. Hata saa zingine ukifanya kazi mshahara hautoki wote. Nimesema hiyo roho inang'olewa, wapende wasipende, hiyo roho inang'olewa, wapende wasipende, hiyo madhabahu zinang'olewa, wapende wasipende. Mchawi toka, hiyo madhabahu toka, wewe nyoka toka, wachawi toka, maroho toka, hiyo toka, hiyo jipende ing'olewe, hiyo pende, hiyo pende, hiyo pende, hiyo pende.
Yaani walichukua kipawa, hata ile kazi unayofanya pia wanakunyanyasa nayo. Unaingizia watu pesa, mwenyewe kwa nyumba bado mahesabu hayafiki. Mama, usifurahikie unapoachiwa 100 kwa nyumba. Hiyo sio maisha yako ya kuachiwa 100 kwa nyumba.
Unapiga budget mpaka unaumiza akili. Usikuwe, kataa hiyo roho, kataa hiyo roho mama. Wale ambao hawataki kukataa, we kataa, kataa hiyo madhabahu, kataa huo uchawi, huo ni uchawi bana, huo ni madhabahu bana. Kataa hiyo roho, kataa hiyo roho, kataa hiyo roho, kataa hiyo roho, kataa, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu.
Yaani kazi ya nyumbani. Pikipiki ni yako, lakini hauoni faida ya hiyo pikipiki. Bado pesa unazifanya zinaingia wengine. Angalia bwana wako, hata vile ulivyompata sasa hivi tofauti na vile alivyo. Mpaka sasa hivi anapita wewe ndio kisirani. Anakwambia tangu uingie wewe maisha yangu yalianza kuzoroteka. Kwani ni roho gani ya nuksi hiyo? Hiyo ni roho gani ya kisirani? Hautakaa mtu wa kuonewa. Wanaume wana struggle. Mtu anafanya kazi hakuna siku anajiwekea. Pesa akiipata ni ya tumbo na hiyo tumbo yenyewe haitosheki. Sasa zingine unaomba mume wako anakwambia sina, hana kweli. Hana, si hata anakataa kwa nayo, ni hana. Sababu kuna maroho yalifunga maisha yake. Hata nyumbani analaumiwa. Mara ya kwanza ulikuwa ukienda nyumbani kwenu na mizigo, ulianza kuchukiwa pale ulipozaliwa.
Tawala Yesu. Tawala Yesu.
Wote waliokupokea kwa mikono wengine si walikuwa si watu wazuri.
Tawala Yesu.
Kuna roho kuna mdomo haukutamka, lakini roho ilinena kinyume ya maisha yako.
Gusa Baba.
Na ndio maana kila unalolifanya halifanikiwi.
Gusa Yesu. Gusa Yesu. Gusa Baba.
Kama leo ufanikiwe, kesho ukose. Unaona ni maisha ya kawaida. Wanadamu wanakuambia ni majaribu, lakini kuna madhabahu ya masaa, kuna madhabahu ya siku, kuna madhabahu ya miezi na kuna madhabahu ya mwaka. Kuna watu kila wakivuka mwaka ni wana struggle sana. Maana uliwekewa roho ya kwamba unayapanga kwa akili ukasema mwaka huu nitahakikisha nitafanikisha mambo yangu, lakini utaanza kustruggle hata ikifika pale katikati hakuna kitu ambacho umefanya. Ukiangalia Desemba imeingia, watoto wanataka school fees, haujaweka hata shilingi, bado unaenda kulilia kwa mwalimu, na wewe unafurahi na umeokoka. Kuna imani unafaa uwe nayo, kuna bidii unafaa uwe nayo,
Kuna roho unafaa uwe nayo ya kukataa hiyo mashida, ya kukataa hizo vifungo, ya kukataa hiyo maagano, ya kukataa hiyo madhabahu, ya kukataa hiyo maroho. Kataa mchawi wako aliyozoea vibaya maisha yako, unaandamwa na mikosi. Ondoa hiyo roho.
Wacha nguvu za Bwana zikaweze kukufunika na zikakufungue, ukaone mwangaza badala ya giza, ukaone mafanikio badala ya hasara.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Kwamba wana wa Israeli walionyeshwa akaambiwa mji ule umejaa asali, lakini katika kuonyeshwa kwao, katika roho yao walitamani kuufikia ule mji. Na wewe kuna mambo ambayo uko nayo, hata nikiomba una imani ya kwamba kuna vitu vinafaa vikufikie. Kuna mahali unatamani kufika, lakini walipoonyeshwa na Mungu hawakusimama pale, bali waliendelea na safari. Haijalishi ni kitu gani ulichokitamani kwa siku nyingi, kwa nguvu za Bwana utakifikia na kitakufikia na hakitaondoka mahali Mungu alikiweka. Lazima ufike na ukakimiliki, maana ni chako. Hawa waliokufunga, waliokuroga, walikufanya mpaka upate Yesu na ukafanikiwe zaidi kuliko vile ulikuwa unatarajia. Maisha yako yakawe mazuri, maana hakuna mwanadamu anatamani kuishi maisha mabaya. Mkono wa Bwana uwe pamoja nawe, kuongoze uingiapo na utokapo. Waliosimama na waliolala chini na waliopiga magoti, Mungu akujaze nguvu mwanangu, usonge mbele na ufanikiwe sana. Usiwahi kurudi nyuma, usiwahi kurudi nyuma, usiwahi kurudi nyuma, usiwahi kurudi nyuma, usiwahi kurudi nyuma. Asante. Sema, Bwana Yesu, nakupenda, uniongoze na unifanikishe, maana niko na maono yangu, na sitaki haya maono yangu yakose kutimia, yakatimie kama ulivyoyatimiza ya Yusufu. Ukinitimizia Bwana, nitafurahi, maana ninajua maadui zangu wataaibika kama vile ndugu zaibika. E Mungu, unitie nguvu. Asante. Piga Yesu makofi. Tafuta mahali ukae.